أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika siku ambayo twaitenga kwa min ajili ya kisa cha al-Imam al-Husaini alayhi salam kwa kadri inavyowezekana, na kabla ya kwenda kwenye masir, na kama mlivyoelezewa leo ndio tarehe 10, lakini kwa sababu ya kuafikiana na siku ya Juma huwa masir twafanya siku ya pili yake. Kwa hivyo leo ndio yaumul ashir. Tuko katika kisa cha Imam Hussein. Kisa kinatusaidia nini au kiko na mchango gani katika harakati za Kiislamu? Jibu fupi la suala hili utalifahamu utakapokuwa waipitia Qur'ani na kuitaamali Qur'ani, uone Qur'ani imeipatia kisa nafasi gani na historia kwa jumla. Takriban thuluthi ya Qur'ani imehusishwa katika kutuelezea habari za waliopita, mitumi, manabii, watu wema, kaumu zao na hata maadui wamepewa nafasi, ili Qur'ani ikitaka kutufahamisha kwamba leo yenu na hata kesho yenu, kwa maana ya mustakbal, na leo kwa maana ya hadhir, haiko mbali na yana yenu kwa maana ya madhi na kwa maana ya tarikh. Na wakati mnapopoteza tarikhi yenu, mwaipoteza leo yenu na mwapoteza kesho yenu. Tunapoitaamali Qur'ani, hasa Suratu Yusuf, twampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, katika ziswa bora tulizozitagua kukutolea wewe ya Rasulullah ni kisa cha Nabii Allah Yusuf.
Kisa ambacho chafanana sana na kisa cha Karbala. Mwenyezi Mungu amezungumzia ziswa zingi, qissatu Ibrahim, qissatu Musa na qasasul anbiya, lakini Qur'ani ilipofikia kwenye kisa cha Nabii Allah Yusuf, waona uslubu ulibadilika. Ni kisa ambacho kimetumia mashair zaidi, kimetumia hisia kwa hali ya juu na kimeelekeza sana katika sifa za kihisia. Ndani mwa kisa cha Nabii Allah Yusuf kwa dhihiri mapenzi ni nini? Sawa mapenzi ya baba kumpenda mwanawe au hata mapenzi ya Zuleikha alivyompenda Nabii Allah Yusuf. Ndani ya kisa cha Nabii Allah Yusuf twaona kitu kinachoitwa wivu na hasad kama hisia mbovu zinaweza kuwa ni msingi wa matatizo makubwa ya mwanadamu. Na wivu na hasad, mara nyingi kisa cha Nabii Allah Yusuf zatuambia zinaweza kutoka kwa mtu ambaye ama kwa watu ambao wako karibu sana na wewe, sio kwa watu wa mbali, kama ilivyokuwa kwa ndugu zake Nabii Allah Yusuf. Si watu kando walomuonea wivu Nabii Allah Yusuf, si watu kando walokuwa na hasad na Nabii Allah Yusuf, bali ni watu wako karibu sana na Nabii Yusuf, na ikawafikisha mpaka wakapanga kumuua. Ukija kwa Bani Umayya, ni katika watu ambao wanamfahamu zaidi Imam Hussein, wako karibu sana na Imam Hussein. Muawiya, Yazid, Abu Sufyan na kuendelea, hawa waitwa Banu Umayya, wakinasibishwa kwa babu yao Umayya. Na Imam Hussein na Imam Hasan na Imam Ali na Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawa waitwa Banu Hashim, wakinasibishwa kwa babu yao mkubwa Hashim ibni Abdul Muttalib. Na ukirudi katika historia ya nasaba, au mababu zao walikuwa ni makazan, na wote warudi kwenye kizazi kimoja, ni abnaul am. Lakini wivu, hasad, ambao wakati Yazid alipokikabili kitwa cha Imam Hussein alayhi salam, alieleza wazi hisia zake juu ya Bani Hashim aliponena, laibat Hashimun bilmulki fala khabarun jaa wala wahyun nazal. Asema Banu Hashim wameutezea ufalume kwa kutumia hoja ya kupewa wahi na kuetewa utume, na hakuna habari hizo, ni stori tu waliziunda, wakadai kwamba mtume atoka kwao, wakadai kwamba wahi umeteremshwa kwao ili wawe juu yetu, ili watushinde. Hizi ndizo zilikuwa hisia za Yazid.
Baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashaaga dunia, Abu Sufyani amekuwa mzee mpaka haoni tena. Siku moja alimwambia bwana mmoja, nishike mkono unipeleke makaburini, maziarani. Alipofika akataka apekwe katika kaburi la Hamza ibni Abdul Muttalib, ami yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yule bwana akampeleka mpaka akamwambia, wewe sasa uko mbee ya kaburi la Hamza. Hichi ni kiswa akieleza Al-Mas'udi katika Muruju Dhahab, asema Abu Sufyan alilipiga teke kaburi, kisha akimkhutubu Hamza ndani ya kaburi akimwambia, ya Aba Umara, lile jambo tulokuwa tukilipigania Badri, Uhud, sasa lishaingia mikononi mwetu. Lile jambo tulopigania Badri na Uhud sasa limeingia mikononi mwetu. Hii yaonesha dhahiri hisia ilikuweko ndani ya moyo wa Abu Sufyan dhidi ya Bani Hashim. Kisa cha Nabii Allah Yusuf kinatuonesha sisi alwuhda. Wuhda si kwa maana ya umoya, wuhda kwa maana ya upweke. Vipi mtu katika mapambano yake aweza kufikia wakati akawa peke yake, baada ya kutoswa katika kisima akatolewa, kijana ambaye alikuwa atoka kwenye familia babake ni mtumi Yaqub, babu yake ni mtumi Ishaq, babake babu yake ni nani? Ni mtumi Ibrahim, yani ibnul anbiya. Alipotengwa na ndugu zake ikamlazimu kuishi safari ya upweke ya wahsha, mpaka ikafikia kufanywa mtumwa, akaingizwa jela. Yote haya Mwenyezi Mungu ameyazungumza katika kisa cha Nabii Allah Yusuf, na vile vile twaja kuona kisa cha Imam Hussein alayhi salam alipoanza safari yake akiwa na watu wachache, lakini mwisho ni pale alipobaki peke yake, na hasa baada ya kuuliwa nduye aliyekuwa akimtegemea Abul Fadhl al-Abbas. Mwenyewe akawa asema alana nkasara dhahri, sasa hivi ndio uti wa mgongo wangu umevundika. Hii ni lugha ya Kiarabu inaelezea, ni mithali mtu anapokosa nguzo muhimu anayoitegemea. Ndio pale tunaposoma kwenye Suratul Inshirah, Mwenyezi Mungu asema alam nashrah laka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak. Mgongo mara nyingi unatajwa katika kutegemea, katika nguzo. Imam Hussein aliposimama katika mawanda ya Karbala akiwa peke yake, ameshika nguzo ya haima, akitoa wito wake maarufu, hal min nasirin yansuruna, hal min mughithin yughithuna, hal min dhabin yadhubu an harami rasulillah sallallahu alayhi wa alihi. Je, yuko mwenye kutunusuru? Je, yuko mwenye kutuokoa?
Je, yuko mwenye kuwatetea haram banati Rasulillah, wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Na hapa ndipo mara nyingi tunapomuita gharib, shahid, wahid. Alikuwa mgeni kwa maana ya upweke. Kisa cha Nabii Yusuf chatuonesha asabru wal amal. Wakati unapokuwa na subra ngumu isokosa matumaini. Subra peke yake inaweza kumalizika nguvu. Subra ikiendelea wakati ikiwa haisapotiwi na matumaini inaweza kuanguka. Lakini Nabii Allah Yusuf alikuwa na subra ambayo haikukosa matumaini, akitarajia kwamba kuna siku atatoka jela, kuna siku ndugu zake watamfahamu ni nani. Kadhalika Imam Hussein alayhi salam alikuwa na subra kubwa sana, subra ambayo haikumkosesha matumaini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiamini kwamba kuna siku watu watamfahamu, watu watakielewa kisa chake, watu wataelewa malengo yake, watu wataelewa ni nini kinachowapasa wafanye wakati wanapokabiliwa na changamoto kama zilizomkabili yeye. Kisa cha Nabii Allah Yusuf, nikimalizia, waila masomo ni mingi, nataka niingie kwenye mada kabisa, cha tuelezea sisi athabat, kukita kwenye misimamo, kutotingisika katika misimamo yako, kutotishika katika misimamo yako, kutobadilika katika malengo yako. Nabii Allah Yusuf alikuwa na nafasi nyingi za kuweza kucompromise, lakini alikataa, akakubali utumwa, akakubali kuwa mfungwa, lakini utahara wake usinajisiwe, misimamo yake ya haki isibadiliwe. Na hapa ndipo waja kumuona Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wakati alipoitishwa katika makao makuu ya Bani Umayya katika mji wa Madina, na akasomewa barua inayotoka kwa Muawiya, kwa Yazid, kwamba ni lazima mutoe mkono wa bai'a na hakuna nafasi ya kukataa, kwa sababu oda imeamrisha anayekataa akatwe kichwa chake. Imam Hussein amesimama peke yake mbele ya utawala wenye nguvu. Akawa atazungumza maneno yake maarufu akimwambia yule mtawala, ayuhal amir, inna ahlu baiti an-nubuwa wa ma'dinu risala wa mukhtalafu almalaika bina fataha Allah wa bina yakhtim wa Yazid rajulun fasiqun sharibul khumur wa qatilu nafsi almuhtarama mu'linun bilfisq wa mithli la yubayi'u mithlah.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allah.
Hakutosheka kunena la ubaya, kwamba mimi sitoi bea, bali aliuweka wazi utawala wa kifasiki, akautangaza sifa zake ni sifa gani. Kwanza ni utawala ambao wapekeshwa na ulevi, sema sharibul khamr, utawala ambao wasambaza ufasiki, mu'linun bilfisq, utawala ambao ni wakiuaji, qatilun nafsil muhtarama. Haya si mazungumzo ameyazungumza katika sehemu ya kawaida. Haya ni mazungumzo ameyazungumza mbele ya mtawala ambaye ashapewa amri ya kumuua lau atakataa kubaya. Na mwisho ndo akamwambia mimi siwezi kutoa mkono wa bai'a.
Labbaik ya Hussein! Labbaik ya Hussein! Labbaik ya Hussein! Muhammad Ali Muhammad salawat.
Wow. Kwa nini al-Imam al-Hussein alitoka Madina? Suala ambalo kila mtu aliuliza na ni suala ambalo ni la kimsingi, kwa sababu mtu katika mapambano yake, katika harakati zake, mahala pa kwanza anapopategemea ni kwao, penye watu wake. Na ndio baadhi ya watu wakiuliza, kwa nini Imam Hussein hakubaki Madina akapambana Madina? Na hata si leo suala hili, kabla hajatoka Madina, watu wakubwa wakubwa walimwendea al-Imam al-Hussein, jamaa zake, ndugu yake, mfano Muhammad al-Hanafiya, ndugu yake kwa baba, Abdullahi ibn Abbas ni mmoja katika baadhi ya walomnasihi, walimwambia abaki Madina, lakini al-Imam al-Hussein alikataa kubaki Madina. Na katika barua aliyomwandikia ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya, barua ndefu, lakini mwanzo wa barua ile kuna kipande muhimu sana. Alimwandikia, man lahiqa bina istashhad, mimi natoka na yoyote atakayekutufuata atakufa shahidi. Wakati hajatoka Madina, yani awatangazia kwamba hii ni safari ya nini? Ya istishhad, ya kwenda kufa, na ambaye hatatufuata, hatafuata msafara huu, lam yalhaqi alfath, hatafikia kwenye ushindi. Yani yoyote mwenye hisabu ambayo lau hatutokwenda barabara hii, kuna barabara nyingine yaweza ikatufikisha kwenye malengo, hiyo hisabu ni ya makosa, hakuna hiyo hisabu. Peke yake ni hisabu ya shahada. Abdullah ibn Abbas aliposhindwa kumkinaisha Imam Hussein asitoke, akamwambia maneno yake maarufu, kwa nini wachukua wanawake na watoto wadogo? Imam Hussein akamjibu akamwambia, sha Allahu an yarani qatila wa yarahunna sabaya, matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni anione mimi nimeuawa na awaone hawa ni mateka.
Hawa wanawake ni lazima wende pia, kwa sababu mpango kamili wa mbingu ambao ndio alikuwa autekeleza Imam Hussein ni mpango ambao unataka damu ya Imam Hussein alayhi salam, na sio tu damu ya Imam Hussein, bali unataka mchango wa kila mmoja, wanawake, watoto wachanga, wote washiriki katika tukio hili, katika kukamilisha mradi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio akasema sha Allahu an yarani qatila wa yarahunna sabaya. Kwa nini alitoka? Turudi kwenye suala. Napenda tuliulize suala hili kwenye kisa cha Nabii Allah Yusuf kabla hatujaja kwenye kisa cha nani? Cha Imam Hussein alayhi salam. Kwa hikma gani Mwenyezi Mungu alipanga Nabii Allah Yusuf atolewe kwao, penye wazazi wake, penye ndugu zake, penye kabila lake, sehemu aloinukia, sehemu ambayo ingekuwa bora zaidi kwa mantiki ya aliyeuliza, ingekuwa bora zaidi kutangaza malengo yake Nabii Yusuf katika kutekeleza majukumu ya utumi. Kwa nini alikwenda akatupwa kisimani? Kwa nini aliuzwa? Kwa nini alifikishwa Masr? Kwa sababu safari kama ile na maeneo aliyoyapitia Nabii Allah Yusuf na shida zilizompata ilikuwa ni sehemu ya lengo la mradi wa mbingu, nayo ni kusimamisha uadilifu Masr. Makamu aloifikia Nabii Allah Yusuf, serikali ya Mungu alojaribu kuonesha mfano ikitekelezwa yafaa itekelezwe vipi, haingewezekana kama angekuweko Kanaan. Ilibidi aifuate empire kubwa ya wakati ule, empire ya Firaun iliyokuweko wapi? Masr, na aende kupeleka mwongozo wa mbingu na kusimamisha uadilifu kule. Imam Hussein alayhi salam alikataa kubaki Madina. Alikuwa ajua Madina ni mji wa babu yake, ajua ndiko kwao, ndipo watu wake, lakini malengo ya thaura yake na malengo ya shahada yake yalikuwa mapana zaidi zaidi ya Madina, na palikuwa na mambo ni lazima yafanyike ndio kisa cha Imam Hussein kikamilike. Ayatullah As-Sayyid Muhammad Baqir Sadr As-Sayyid Shahid aliandika kitabu ama ana mihadhara aliitoa, kisha imekusanywa ile mihadhara, imetengenezwa kitabu. Jina lake alikuwa amelipanga yeye, sio jina lililowekwa kwenye kitabu. Yule alokiandika kitabu kile asema, baada ya kukisoma kitabu cha Said Shahid, nimejipa ruhusa nibadilishe jina, ambayo mimi ndio nimeitumia leo katika nembo ya muhadhara wangu. Yeye amekiita Al-Hussein yaktubu qissatahu al-akhira, au siku ile ya 10. Hussein ana qasas zingi, lakini kisa kilichokamilisha ziswa zote ni qissatu yaumil ashir, na siku ya 10 ndio indama kataba al-Husainu qissatahu al-akhira. Na katika peji na kurasa na chapter za kiswa kile kulikuwa na mtu akiitwa Al-Hur Kulikuwa na mtu akiitwa Zuhair. Lau yangefanyika Madina, hawa hawangekuweko, sababu hawa walikutana naye huko. Katika kisa cha Imam Hussein kuna chapter ya watu wa Kufa. Wakati unapoweza kuona watu wanaoweza kutingishwa katika misimamo yao wakabadilika, chapter ile lau angebaki Madina haingekuweko katika kisa cha Imam Hussein alayhi salam. Katika kisa cha Imam Hussein kuna chapter ya zitwa kutiwa kwenye mafumo zizungushwe kwenye mii, ambayo ni chapter muhimu ya kukamilisha malengo ya Imam Hussein. Lau Imam Hussein angebaki Madina, chapter ile haingekuweko. Katika kisa cha Imam Hussein kulikuwa kuna chapter ya mateka watiwe cheni banati Rasulillah wazungushwe kutoka Karbala wapelekwe Kufa Iraq, watolewe Kufa wapelekwe Sham, Syria, Damascus. Chapter kama ile lau Imam Hussein hangetoka Madina haingekuweko kwenye kisa cha Karbala. Katika kisa cha Imam Hussein palikuwa kuna chapter muhimu ya kitwa cha Imam Hussein kiwekwe mbele ya Yazid anayeitwa Amirul Mu'minin, atoe kipande akitezee kitwa kama kile, akitome na kukidharau, ambao yeye aliona ni ushindi ule, lakini siku ile ndio alikuwa apiga msumari wa mwisho katika janaiza la utawala wao. Chapter ile lau Imam Hussein angebaki Madina haingekuweko kwenye kisa cha Karbala. Kwa hivyo, kwa wale wanaouliza kwa nini Imam Hussein alitoka Madina, kwa sababu kisa cha Imam Hussein, hususa qissatuhu al-akhira cha yaumul ashir, ni kisa kilikuwa ausa min al-Madina, kilikuwa ni kipana zaidi kuliko mji wa Madina. Kilitaka watu muhimu kuliko waliotoka naye Madina. Kuna watu walitoka naye wakarudi ndiani, kuna watu walijiunga naye barabarani, kuna watu walikuja ni maadui kumuua wakabadilika wakamuunga mkono. Hawa wote ni lazima uwaingize katika kisa hiki, na ndio akaamua kutoka, na ndipo alipokwenda kumuaga babu yake katika kaburi kabla hajatoka. Akaketi mbele ya kaburi ya babu yake akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia Allahumma, e Mola, inna hadha qabru nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad. E Mola, hii ni kaburi ya mtumi wako. Wa ana ibnu binti nabiyik, na mimi niliyoko hapa ni mwana wa binti yake huyu, haitafutwi. Waqad hadharani min al-amri ma qad alimta, yaliyonikumba ya Allah wayayua, sina haja kukueleza. Allahumma, ewe Mola, kwa nini nifikiwe na haya? Mimi nina shida moja tu kwa hawa jamaa. Allahumma inni uhibbu al-ma'rufa wa anha al-munkar, mimi napenda ma'ruf, al-amru bil ma'ruf, na natukia munkar na nakataza munkar. Fa as'aluka ya dhal jalali wal ikram bihaqqi al-qabri wa man fihi illa ikhtarta li ma huwa laka ridha wa lirasulika ridha, na kuomba ya Allah kwa haki ya aliyoko katika kaburi hii, isipokuwa utanitagulia lile ambalo ni bora kwangu mimi, kwako wewe, na ambalo la kuridhisha.
Wanahistoria watuambia baada ya kuomba haya alilia al-Imam al-Hussein mbele ya kaburi ya babu yake, na baada yake akatukuliwa na usingizi. Hii ni maana aliketi muda mrefu kwenye ile kaburi. Wasema usingizini alimuona babu yake Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad, akampa huu ujumbe. Na hapa napenda sana turudi kwenye kisa cha Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Yusuf alikuwa na daraja kubwa amepangiwa Mwenyezi Mungu, na bishara yake ya daraja ile alipewa kupitia ndoto. Alipokwenda kumwambia babake, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. E baba, mimi nimeona nyota 11, nimeona na jua na mwezi, nimeziona zikinisujudia. Yani jua ni babake, mwezi ni mamake, nyota 11 ni ndugu zake. Yani nitafika wakati kwenye cheo nyinyi mutaninyenyekea mimi. Na taban Yaqub alikuwa nabii pia, akasujudu mbele ya Yusuf. Sasa tizama ndoto ya Imam Hussein, amuona Rasulullah babu yake. Babu yake amwambia maneno mafupi sana, amwambia ya Hussein, inna laka maqaman inda Allah la tanaluhu illa bishahada. E Hussein, wewe una maqam, una daraja umetengewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini huwezi kuifikia daraja hii ila ujitolee kufa shahidi. La tanaluhu illa bishahada, huwezi kupata dhalika almaqam mpaka ufe nini? Ufe shahidi. Akiamka ni maana ashapata mwelekeo pale alipomwomba Mwenyezi Mungu, nitagulie lile ambalo la kheri kwangu na linakuridhisha wewe. Ikawa message aliyopewa kupitia ndoto, amepewa message na babu yake kwamba barabara yako ni hii, antamuta shahidan. Ndipo alipokwisha kukusanya watu wake, yuwatoka Madina, akazungumza mazungumzo yake muhimu haya marefu, nitayasoma baadhi tu. Akasema, khutta almautu ala wuldi adama makhatta alqiladati ala jidi alfatat wama aulahani ila aslafi ishtiyaqu yaquba ila yusuf wa khairun li masra'un ana laqih kaanni biawsali tuqatti'uha usulanu alfalawat baina an-nawawisi wa Karbala. Haya maneno ayazungumza Madina yuwatoka, asema mauti yameandikwa katika shingo ya kila mwana wa Adam, yani kullu nafsin, ndio maana yake, kullu nafsin dha'iqatul khutta almautu ala wuldi Adam, mauti yameandikwa kwa wana wa Adamu kama makhatta alqiladati ala jidi alfatat, yamekuzunguka kama mkufu unaozunguka shingo ya mwana wa kike anapovaa mkufu ukazunguka shingo yake, ndivyo mauti yanavyomzunguka mwanadamu. Na mimi natamani, nawatamani mababu watu wangu walionitangulia, aslafi, yani anakusudia Rasulullah, anakusudia Khadijatal Kubra, anakusudia babake mamake, yani waliomtangulia Darul Akhir, awatamani kama Yaqub alivyokuwa akimtamani nani? Yusuf. Waona Nabii Allah Yusuf, Imam Hussein anavyounganisha baina ya safari yake na safari ya nani? Ya Yusuf, kama Yaqub alivyomtamani Yusuf. Kisha akanena, mimi ni bora niuliwe nifikie ajali yangu Nikatwe katwe zipande, kaanna awsali tuqatti'uha, yani qataa ni kukatakata, nikatwe katwe zipande. Wapi? Baina nawawisi wa Karbala, yuashiria mpaka mahali anapofika kwenda kuuawa. Akaendelea na maneno yake mpaka akamaliza, mwisho akanena ridhallahi ridhana ahlul bait, sisi radhi yetu nafuata radhi ya Mwenyezi Mungu. Akaingia Maka, alitoka Madina katika mwezi wa Shaaban, akafika Maka, akaketi kwa muda Maka, na akawa yuwafanya harakati zake na kuamsha watu mpaka zikamuingilia siku za haji, akafunga ihram kufanya haji. Yazid akawa amepata habari kwamba Imam Hussein ametoka Madina na ameanza harakati na amekataa kutoa beia. Akatuma kikosi cha siri kwenda kumuua Maka, kikaingizwa ndani ya mahujaji. Ukaja ni msafara kutoka Sham, ni msafara waja kuhiji, lakini ndani ya msafara ule kuna watu wamepangwa kumuua Imam Hussein alayhi salam. Imam Hussein akazipata habari kwamba yeye wakati wowote pale Maka aweza kuuawa. Na upande wa pili, alipokuwa Maka, habari zimeanza kusambaa katika mii ya Kiislamu, ndipo akaanza kupata barua kutoka Kufa, Iraq. Watu wa Kufa wakawa wamwandikia barua, taali ilaina, ndo kwetu sisi, sisi tutakuunga mkono na sisi tutapambana na harakati hizi, tutakuwa pamoja. Kaja barua moja, mbili, 10, 100, mpaka zikawa mabarua kwa maelfu. Imam Hussein akaamua kutoka Maka na akafanya tahlil, wanasema kuvunda haji yake, hakuikamilisha. Sababu zilizomtoa Maka ni mambo yafuatayo. Kwanza, kama alivyosema mwenyewe, hakutaka kuvunda heshima ya Al-Kaaba, hakutaka damu yake imwagwe katika Al-Kaaba. Sababu ya pili, ilzamul hujja, ilikuwa ni lazima awatimizie huja watu wa Kufa. Si kwamba alikuwa hajui Imam Hussein kwamba Kufa si mahala pa kutegemeka, lakini lau hakuenda leo historia ingekuwa yazungumza kwamba alipata wafuasi kwa maelfu na hakutukua fursa kama ile kusimamisha Uislamu. Kwa hivyo kukawa kuna ilzamul hujja li ahli al-Kufa. Tatu, ni kama nilivyowaambia, Imam Hussein thaura yake ilikuwa ni ausau min al-Madina na ausau min Makka. Yeye tayari ajua mkomo wa harakati zake ni Karbala. Hilo alikuwa alijua kama unavyojua wewe jina lako. Si kitu ambacho ati Imam Hussein alipokuwa yuatoka Madina hajui wenda wapi. Habari zote alizopatiwa na babu yake, habari zote alopatiwa na babake kuhusu Karbala, mpaka mtumi kufikia wakati kutukua mtanga wa Karbala akampa Ummu Salama, Ummul Mu'minina Ummu Salama, akimwambia hunu ndio mtanga wa ardhi atakaokuuliwa Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo Imam Hussein alikuwa azijua habari vizuri, na alipofika Karbala, alipouliza hapa ni wapi, wakamwambia hii ni ardhi huwa mkuli wa Karbala. Alisemaje? Alisema innaha ardhu karbin wa balaa, hii ni ardhi ya makero na balaya. Huna mahatu rihalina, awaambia watu hapa ndipo mashukio yetu, hapa ndio mkomo wa thaura yetu, hapa ndio kisa kitakapokuandikwa yeye mwenyewe. Kwa hivyo alikuwa ajua yuaenda wapi. Akatoka Maka. Kabla ya kutoka Maka akamtuma Muslim ibn Aqil, mwana au ibnu ammihi, kijana cha ammi yake, kwa sababu Ali ibn Abi Talib na Aqil ibn Abi Talib hawa ni ndugu, pamoja na Jaafar ibn Abi Talib, hawa wote ni ndugu. Imam Ali akamzaa al-Imam al-Hussein, Aqil akamzaa nani? Muslim. Muslim ambaye ni safiru al-Hussein, balozi wa Imam Hussein, akampeleka Kufa. Muslim akafika Kufa, akamwandikia barua Imam Hussein, nimekuja huku, sapota ni kubwa, kwa hivyo ndo Iraq. Imam Hussein akatoka na safari yake kule, lakini kwa bahati mbaya mambo yalibadilika. Yazid alipopata habari kwamba mji wa Kufa umeshatukuliwa na Muslim na waweza kuwa ndio muntalaq ya mapinduzi, akamtuma komanda wake mmoja, alikuwa jabari sana, akiitwa Ubaidullah ibni Ziyad. Ubaidullah akaenda Kufa, akaingia kwa kujisita, wasema alivaa nguo bila ya kujulikana ni nani. Lakini baada ya muda mfupi Ubaidullah akaibadilisha Kufa. Walioweza kununuliwa wakanunuliwa, waliotishika wakatishwa, waliokuwa na tamaa ya uongozi wakapewa tamaa. Muslim tangu akiswalisha msikitini ana mamia ya watu nyuma yake, mpaka akitahamaki mwisho amefikia hana mahali pa kwenda, hana hata nyumba ya kuingia, mpaka kukatoka bwana mmoja akaenda akamsita ndani ya nyumba yake, na mwisho kukatoka kijana pale ndani ya nyumba kwa tamaa, akaenda akaitoa habari kwa Ubaidullah ibn Ziyad, na kukaja kikosi kikamzunguka, akapigana Muslim mpaka akamalizika nguvu peke yake. Wakamtukua wakampeleka mpaka kwa Ubaidullah ibn Ziyad kwenye ikulu. Ibn Ziyad akasema ni lazima tumuadhibu adhabu Muslim ambayo itakuwa ni funzo kwa kila mtu ambaye atajaribu kwenda kinyume na utawala wetu. Ndipo walipompandisha juu kabisa sakafuni, wakampiga upanga, wakamkata kichwa chake, kisha wakamtosa, wakautosa mwili mpaka tini. Hawakutosheka, wakaamrisha mwili ule ufungwe kamba uanze kuzungushwa, kivurutwa yani, na watu wakiupiga kwa mawe, wakiurushia taka, wakizungusha mui kama kuzungusha ng'ombe, ili kuwapa watu habari kwamba nyinyi pia yatawafikia yaliyomfikia huyu. Imam Hussein alayhi salam katikati ya safari yake akapata habari kwamba Kufa imebadilika, Muslim ameuawa na sio mahali ambapo wewe watakikana uende. Akawa sasa yuwazunguka kwenye miji, angia kijiji hiki akitoka kijiji hiki, na kila wakati awatolea khutba watu wake, na wenda wakipungua kidogo kidogo, sababu kuna watu walimfuata wajua twendao kupata matunda ya mapinduzi, lakini kila wakiona tamaa ya ushindi kwa maana yao hamna, wale ambao walikuwa nia zao si za kawaida walikuwa wakiondoka. Na Mwenyezi Mungu alitaka siku ile kubaki ile cream. Hata yeye mwenyewe siku ya mwisho jana usiku kupambaukia leo, Lailatul Ashir, kulipoingia giza usiku, aliwakusanya masahaba zake wote na ahli beiti zake, Akawatolea khutba, mwisho akawaambia hakuna muwazani, ule 30,000 sisi watu 70, na hawa watu wanitaka mimi, hawana haja na nyinyi, mimi nimewapa ruhusa, nendeni zenu. Angalieni huu usiku kiza, kila mtu amshike mkono mwenzake, mutoke wawili wawili. Aliwaambia hadha leilu, unu usiku umeteremsha pazia zake, fattakhidhuhu jamala, ufanyeni kama ndio kipando chenu cha kukimbilia. Lakini wote wakakataa, na siwezi kuwanukulia maneno ya wote walionena, lakini kila mmoja alisimama akimwambia hatuwezi kukuata. Wengine walimwambia tutakwenda kumwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wengine wakamwambia lau nitatukuliwa ni uwawe, nikatwe zipande zipande, nichomwe, nirushwe kwenye hewa, kisha niregeshwe ruhu, niuawe tena, nichomwe, niregeshwe ruhu, yufalu bi dhalika 1000 marra, nifanyiwe hivyo mara 1000, ma taraktuka ya Hussein, siwezi kukuata ya Imam Hussein. Baada ya kuzungumza,
Labbaik ya Hussein! Labbaik ya Hussein!
baada ya kusikiza maneno yale, ndipo akatoa certificate waqia, ilikuwa shahada ya Imam Hussein kwa watu wale. Wallahi, angalia, Imam Maasum aapa, hahitaji kuapa, aapa kutina, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lam ara ashaban, sijawahipo kuona masahaba aufa wa afdala min ashabi, wanatimiza ahadi zao na wabora au khairan min ashabi, kuliko hawa masahaba zangu. Sijawahipo kuona watu kama hao. Imam Hussein akawa yuko kwenye miji, amebakia na watu wale ambao nawazungumza cream. Mara wamefika mahala huitwa Sharaf, aanze kusikia sauti kwamba kuna mui, yani walikuwa watamani wafike kwenye mui, wameona kama alama ya makuti ya mtende. Unajua mii ya zamani ukitokea, siku hizi ukitokea kuna mambo yake, waona mimea, miti ya mitende katika majangwa. Mara Imam Hussein awaambia wale ni farasi, yale ni masikio ya farasi, si mitende ile. Wakisonga ndio wakitahamaki, wametumiwa kikosi cha wa jeshi la farasi 1000 likiongozwa na huyu bwana akiamkuliwa nani? Al-Hur. Al-Hur amepewa oda ampatilize Imam Hussein majangwani, kazi yake ahakikishe hakuweza kuingia kwenye mui, kwa sababu wajua Imam Hussein kila akiingia kwenye kijiji alikiamsha. Kwa hivyo kazi ya Hur ni kumkingiwiza ambakishe majangwani mpaka itakapokuja oda kutoka kwa Yazid. Imam Hussein jeshi lilipofika wakawapa mai mwanzo. Subhanallah, watu wamekuja kupambana na wewe. Hur akawa yuwamziwilia Imam Hussein asiingie kwenye mji, hamziwilii kutembea, lakini kila akielekea kwenye barabara ambayo itamfikisha kwenye mji wawakonesha. Ndio mpaka wakafika Karbala, likiwa ni jangwa. Ndipo alipofika hapo akauliza hapa ni wapi? Akaambiwa hii ni Karbala. Ndio akanena hii ni ardhu karbin wa bala. Akaamrisha watu akiwaambia hadha mahatu rihalina, sasa tupijeni makhaima, hapa ndipo safari yetu imefika.
Hur naye akapeleka habari kwamba Hussein niko naye, nishamdhibiti, tuko naye kwenye jangwa la Karbala. Ikawa sasa kwaongezwa jeshi baada ya jeshi, jeshi baada ya jeshi, mpaka mwisho akaja bwana mmoja akiitwa Umar ibn Saad. Huyo alikuja na kikosi au jeshi la watu 4,000. Alipokuja yeye, ikawa yeye ndio amepewa oda, atakuwa sasa ndio kamanda wa jeshi lote. Muarikhina wasema jeshi lilifika karibu 30,000. Watu wapambana na watu sabini na ngapi? 73. Naam, ikafika siku ya 10 leo, Imam Hussein akalipanga jeshi lake. Mara nyingi nimewaambia jeshi la zamani lilikuwa likipangwa sehemu tatu. Kuna moyo katikati, kuna na mbawa mbili, wakiita mbawa janahain, kama ndege. Upande wa kulia akamweka bwana akiitwa Zuhair, Zuhair ibn al-Qain ndio komanda. Upande wa kushoto akamweka maarufu Habib ibn Mudhahir. Katikati akamweka ndugu yake ambaye ndiye alikuwa ametukua raya, bendera ya uongozi ya jeshi la Imam Hussein, naye ni Abul Fadl al-Abbas, Al-Abbas ibn Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala
Hapa Imam Hussein akaomba dua yake akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma anta thiqati fi kulli karbin, E Mola, wewe ndio imani yangu, mategemezi yangu katika kila makero yaliyonipata. Warajai fi kulli shiddatin, wewe ndio matarajio yangu katika shida yoyote inayonikabili. Hakuna mtu nategemea. Najua jeshi langu ni dhaifu, watu ni kidogo, jeshi la upinzani ni kubwa, lina silaha, lakini mimi siangalii niko na watu wangapi, mimi naangalia niko na nani, na niko na wewe ya Allah, na wewe ndio mategemezi yangu. Kisha akawazungukia watu wa jeshi la Yazid akiwahutubia khutba ya mwisho ya kuwafikisha kwenye mkomo wa hoja yoyote, akiwaambia ayuhannas, enyi watu, insibuni, hebu iangalieni nasaba yangu, mimi ni nani? Man ana, hebu jiulizeni mimi niliyosimama mbele yenu ni nani? Thumma rji'u ila anfusikum, kisha zihisabuni nafsi zenu, waatibuha, na muzilaumu, mujiulize suala hili, hal yahillu lakum qatli, hivi ni halali kwenu kuniua mimi? Wantihaku hurmati, na kuvunda heshima yangu. Alastu bna binti nabiyikum, mimi si ni mwana wa binti yenu Fatima az-Zahra alayha salam, ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, nyinyi mwajua, alisema Fatimatu bad'atun minni yudhini ma adhaha, Fatima ni sehemu ya nyama yangu, ni sehemu ya mwili wangu. Chochote kinachomuudhi Fatima kinaniudhi mimi. Alastu bna binti nabiyikum wabna wasiyihi, mimi si ni mwana wa wasii wa mtume alowaatia nyinyi Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Akawa al-Imam awauliza masuala haya. Haya ni masuala moja kwa moja yaelekezwa kwenye dhamiri ya mwanadamu ambaye bado ubinadamu wake uko hai.
Unapojiuliza hichi ninachofanya ni sawa, huyu ninayemuua astahiki kuuawa, kosa gani alifanya? Hakuna jawabu, kwa sababu watu washatawaliwa na dhulma. Wa dhulmu dhulumat, dhulma ina giza. Wana wa Nabii Yusuf walipokuwa wamtia Nabii Yusuf kisimani, walikuwa waelewa vyema kwamba huyu ni nani? Ni ndugu yetu, huyu ni mwana wa mtumi, huyu ni kiumbe bora, huyu atataguliwa kuwa mtumi. Walikuwa wajua yote, lakini wao ndio wanena uktuluhu. Watu waona ajabu, watu wa kawaida kutoka kumuua Imam Hussein. Watu hawaoni ajabu, ndugu zake mtumi wametoka kumuua mtumi. Watu watoka nyumba moja, wamelelewa pamoja. Kawa hakuna jawabu, ikabidi mapambano yaanze. Hapa ndipo Al-Hur, yule alomleta Imam Hussein, yule aliyotumwa akiwa ni mfuasi wa Yazid. Chapter ya Karbala ilikuwa ya muhusu siku hii ya leo. Khutba za Imam Hussein, mandhar ya banati Rasulillah, mateso, kiu, imemuathir, imemwamsha dhamiri yake. Ndipo alipoonekana yuwazunguka na farasi wake, mpaka baadhi ya watu akamwambia, ya Hur, hatujawahipo kukuona wewe uko na khaufu, umepambana na majeshi ya kisawasawa, kwa nini leo uko khawafi na watu 73? Awajibu awaambia, la laisa khaufan, sivyo kabisa mnavyofikiria nyinyi kwamba mimi ati nimeingia hofu nitapigana vipi? La, la, mimi niko kwenye hisabu kando mbali kabisa. Ayu hisabin ya Hur? Asema mimi ukhayiru nafsi baina aljannati wan nar, mimi niko kwenye kutaraddad, najaribu kuiuliza nafsi yangu, wataka pepo ama wataka moto. Najua tu fi qatli lhusaini narun allati dunaha hijab. Ndio mara apiga farasi wake wati, akimbia mpaka kwa Imam Hussein, apiga magoti mbele ya Imam Hussein, amwambia ya Aba Abdillah, hal min tauba, ipo nafasi ya toba? Kwa sababu haya yote uliyoyapata leo nilokueta ni nani? Ni mimi. Nimekusafirisha kutoka huko, nimekueta mpaka hapa, nimekukabidhi kwa jeshi la Yazid. Hal min tauba? Imam Hussein amwambia naam, unayo tauba. Na hili ni funzo kubwa kwa watu. Usikate tamaa, usijiweke kwenye nafasi kwamba mimi nimefanya kadhaa, mimi nimemuasi Mwenyezi Mungu, mimi nime utakavyo kuyahesabu. Kuna makosa kama aliyoyafanya Hur kumtukua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akamleta mpaka Karbala, akamkabidhi kwa jeshi la Yazid, na ndio yeye mwenyewe alijishuku kwamba pengine mimi kwisha. Hal min tauba? Naam ya Hur, unayo tauba. Amwambia basi nipa nafasi, mimi ndiye mtu wa kwanza kupigana mbele yako na kuuawa, ili nifute madhambi yangu. Imam Hussein akamwambia nenda. Hur akatoka akenda akapigana akapigana, wale alioweza kuua akaua, na mwisho akapigwa yeye akaangushwa. Na ndipo wakati alipokuwa katika sakaratul maut, Imam Hussein amekwenda Yuwamliwaza Hur, amwambia maneno ambayo yastahiki yaandikwe kwa wino wa dhahabu. Amwambia anta hurrun kama sammatka ummuka hurra, anta hurrun fi dunya wal akhirah. Amwambia kweli wewe ni muungwana kama alivyokuita mamako jina la nani? La Hur. Leo umethibitisha. Juzi katika baadhi ya khutba zangu nikizungumza na wanawake Dar es Salaam, niliwaambia hapa pana funzo kubwa sana la athari la malezi mema ya mama kwa kijana, mpaka kumtagulia jina. Mtu aweza kupotea barabarani, aweza akatukuliwa na mawimbi mingi duniani akampoteza, lakini kama kuna mbegu njema aliimeza mama katika malezi yake, kuna siku itakuja iwe break, imregeshe katika laini yake ule mtu. Athari kubwa, na ndio Imam alitaka kuiashiria athari hii. Kwa nini alimtaja mama wakati ule? Angemsifu tu Hur, alikuwa hana haja kumtaja mamake, lakini alimwambia ye, akianza alimwambia anta hurrun kama sammatka ummu, yani hapo ulipofika wewe ni matokeo ya nani? Ya mamako. Anta hurrun kama sammatka ummuka hurra, anta hurrun fi dunya wal akhirah, wewe utabaki kuwa huru duniani na akhira. Wahakadha, wakafuatilia sahaba baada ya sahaba. Nimeeleza siku nyingi, najaribu kufupisha kwa sababu wakati umeanza kunimalizikia. Akateremka kina Habibu ibn Mudhahir, Zuhair ibn al-Qain, mpaka ikafika kwa John, mpaka wakamalizika masahaba zake, akabakia na ahli beiti zake. Walikuwa takriban ahli beiti waliouawa katika Karbala ni 18, watoto wa Imam Hussein, watoto wa Imam Hassan, watoto wa Zainab ambao babao ni Abdullah ibn Jaafar ibn Abi Talib, na watoto wa Muslim, mpaka ikafikia kwa Aliyul Akbar, ambayo maqurai wa azaa ya Imam Hussein huwa wakipenda sana kukisoma kisa cha Ali al-Akbar. Imam Hussein alikuwa na wana wawili akiwaita Ali, kuna Aliyul Akbar, kuna na Ali Zainul Abidin. Aliyul Akbar ndo alikwenda kumwomba ruhusa ya babake, ni ruhusu niteremke, ambayo taswira inayoelezewa wakati wa Aliyul Akbar amesimama mbele ya babake kumwomba ruhusa, taswira ya choma moyo sana, hususa ukisikiliza dua ya Imam Hussein alikuwa akiisoma wakati Aliyul Akbar yuwashuka kwenda kupambana, akiinua mikono yake akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma shhad, e Mola shuhudia, ala haula, washuhudie hawa watu, faqad baraza ilaihim ashbahu nnasi birasulika khalqan wa khuluqan wa mantiqa. Hivi sasa aliyeteremka kwenda kupambana ni kiumbe anayefanana zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maumbile yake, tabia zake, mpaka sauti yake. Alikuwa akizungumza Aliyul Akbar utafikiri ni Rasulullah. Kisha Imam Hussein amwambia Mwenyezi Mungu, wa kunna idha ishtaqna ila ru'yati nabiyik, tulikuwa wakati tukitamani kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nadharna ilayhi, ilikuwa tukimwangalia Ali al-Akbar. Akapambana kwa muda mrefu, lakini joto likamzidi, mtana katika majangwa ya Karbala, kiu. Akarudi kwa babake akimuita baba, Hal min shurbati ma'in, kuna akiba hata kama ni tama la maji, nipate nguvu ya kubeba nini upanga, kurudi kupambana. Mdomo wangu umekauka, ulimi umekauka. Hal min shurbati ma'in. Imam Hussein amwambia, angalia mdomo wangu, hata mate hamna, mate hakuna ndani ya mdomo wangu, hakuna kabisa huku, wata sharbata ma, hata qatratu ma, hata tone moja la maji hakuna. Kisha amwambia, hadha jadduka Rasulullah, rudi ukapambane, babu yako yuwakusubiri, sayasqika min kauthari, atakunywesha katika birika lake la Kauthar. Ukimwata Ali al-Akbar, ukija kwenye mandhari ya Al-Qasim ibn al-Hasan, wasema alikuwa na miaka 14 ama 15, hata upanga hawezi kuuinua, yuwauvuruta ule upanga. Aja kumwambia ami yake, nipe ruhusa nikapambane. Imam Hussein amwambia, wewe mdogo bado kupambana. Amwambia, la, nipe ruhusa ya aba, ya amma. Ndipo alipotoa kitambara akampiga nini? Kilemba, akampiga Qasim amama. Akashuka mwana bado hajawa na nguvu. Wasema wakati apigana Qasim bin al-Hasan, kiatu chake kilimkatikia.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala. Akainama kukifunga kiatu, walimpiga upanga wakamgawanya kitwa, na ndiyo akatoka sauti akimwamkua ami yake, ya amma adrikni. Imam Hussein alipofika kwa Qasim akasema, bu'dan liqaumin qataluk, laana iwasukie watu ambao wamekuua. Waman khasmuhum yawma alqiyamati jadduka wa abuk, wajue mtesi wao siku ya Kiyama ni babu yako na babako. Yaizu ala ammika, inatia utungu kwa ami yako. Antad'uhu, umuite, fala yujibuka, asiweze kufika kabla hujajuruhiwa hivi ulivyojeruhiwa. Au yujibuka fala yuinuka, au aje lakini hawezi kukusaidia tena kitu chochote. Fala yughni anka. Hivi ndivyo ilivyokuwa mashhad Karbala. Kija tukimaliza na mashhadi tatu tu za mwisho katika dakika mbili nne. Mashhadi ya Abul Fadhl al-Abbas, baada ya kwamba Imam Hussein amebakia wahidan faridan la nasira lahu, aje ndugu yake Abul Fadhl al-Abbas amwambia, idhan li, nipa na mimi idhini niteremke. Imam Hussein amwambia, wewe ndiyo nguzo yangu, wewe ndiyo mategemeo yangu peke yake uliobaki. Abul Fadhl al-Abbas ashikilia mwisho, ampatia ruhusa, amwambia, ikiwa la budda uende ukapambane, nenda kawatafutie maji nani? Banati Rasulillah wa abnau Rasulillah. Hawa watoto walia, watoto wote sauti kwenye makhaima, kila mmoja aitisha nini? Ma, wataka maji. Abul Fadhl al-Abbas akateremka akiwa amewaahidi kina Sukaina kwamba atawaletea maji. Akapasua jeshi, akafaulu, akafika kwenye mto wa Furati.
Akateka mai kwa kile kiriba chake, kiu imemshika, akateka mai kwa mkono wake kutaka kunwa. Alipokaribia mkono na mdomo wake akarudisha, akikumbuka kwamba kiongozi wake, imamu wake, ndugu yake mazala atshanan, akikumbuka kwamba banati Rasulillahi bado, akayaregesha maji akayatawanya kwenye mto, akiimba mashairi yake maarufu, ya nafsu min ba'di lhusaini huni, hakuna maana ya kubaki baada ya Imam Hussein, ni ihana tu, ni dharau tu, ni unyonge tu. Akarudi akatukua kiriba cha mai, akapanda farasi wake kurudi. Na Abul Fadhl al-Abbas alikuwa ni shujaa, ni kijana barobaro mwenye nguvu, akawa yuwapasua jeshi, hawamwezi, mpaka baadaye wakiwaambia wamuona Ali ibni Abi Talib huyo mpaka mumtangilie. Ndipo walipompiga mpaka wakafika wakamkata mkono wake wa kulia, akashika maji kwa mkono wa kushoto na bado yuwakimbia, wakamkata mkono wa kushoto. Baadhi ya muarikhina wasema akang'ang'ania kile kiriba cha mai kwa baadhi ya mikono iliyobakia, ana hamu ataka kufikia ayafikishe mai kule. Wakawa wamrushia zembe, mafumo. Yasemekana katika mwili wa Abul Fadhl al-Abbas ilikuwa hakuna mahala hapana jeraha, hapana mahala ima kuliingia chembe ama fumo ama upanga, mpaka akakosa nguvu akaanguka. Ndipo alipomwambia, alipotoa sauti yake akimuita ndugu yake al-Imam al-Hussein, adrikni ya akhah. Hana tena nguvu, ashamalizika. Maji wameyatoboa kwa mishale, yamemwagika yote. Imam Hussein aenda kumkimbilia Abul Fadhl al-Abbas, kila akitaka kumweka kitwa chake katika mapaja yake Abul Fadhl al-Abbas aondosha kitwa. Imam Hussein amwambia, kwa nini? Amwambia, ya Aba Abdillah, kila anayekufa katika sisi akiwa katika sakaratul maut waja kumliwaza, waja kumwambia maneno mazuri, man yuwasika, wewe umebaki peke yako, wakati utakapokumalizwa wewe ni nani atakuja karibu yako? Man yuwasika ya Aba Abdillah. Na naam, wakati alipozidiwa Alimamu Lhusein, wakawa wamempiga mishale kila upande, baadaye wakaja na fumo lenye nta tatu wakampiga nalo. Wasema Alimamu Lhusein alikinga damu yake kwa mikono yake mpaka ikajaa katika zitanga zake za mkono, akairusha mbinguni akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shuhudia hawa walivyonifanya. Ameanguka, amepiga maondo kwenye ardhi, lakini bado hawana ujasiri wa kumsonga. Ni nani atamgawanya kichwa chake? Alipokuja wa kwanza akarudi mbio, wamuuliza limadha, amwambia mimi naona sura za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka aliposonga Almal'un ibn almal'un akaja akapiga magoti kwenye mwili wa Alimamu Alhusein, faqataa rasahu an jasadihi. Hapa ndipo Nana Zainab akawa yuwapiga kelele, alana kutila Rasulullah, alana kutila jaddi Rasulullah, alyawm kutila abi amirul mu'minin, alyawm kutilat ummi Fatimatu Zahra.
Saida Zainab akapiga maondo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akifunga nusu ya kitabu cha kisa cha al-Imam al-Hussein cha mauaji, sha Allahu an yarani qatila, kabla hajafungua kitabu chapta ya pili ya washaa an yarahunna sabaya, akiinua mikono yake akimwambia ya Allah, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban, e Mola, tutakabalie na sisi hiki kichache tulichokitoa kwa ajili ya dini yako. Kichache, damu ya mtu ya Hussein, damu ya Ahli albayt, madhila, kiu, mateso. Angalia, angalia na Zainab anavyoyaangalia. Allahumma taqabbal minna hadha alqurban, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma bihaqqi Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha والسر المستودع فيها. اللهم بحق الحسين وبحق رأس الحسين المذبوح بكربلاء وبحق الطفل الرضيع المقتول ظلما وعدوانا. اللهم اشفي مرضانا، اللهم اشفي مرضانا، وعافي مبتلانا، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين، وأصلح أولادنا وشبابنا وبناتنا يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على حب الحسين، اللهم ثبتنا على حب الحسين، اللهم ثبتنا على حب الحسين. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين يوم الورود برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم على محمد وآله الطاهرين. Kabla ya kuwapa ruhusa.